Kuelekea maadhimisho ya miaka 41 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, Jumuiya ya Wazazi Wilaya Momba imetembelea shule ya sekondari Tunduma inayomilikiwa na wazazi. Akiongoza zoezi la upandaji wa miti, mwenyekiti wa CCM wilaya Momba, ndugu Maulid Twaha,
Sasa huu mti huu naombeni tu mniombee ukue, uwe ni kumbukumbu kwa shule, lakini pia kwa aliyeupanda. CCM oye! Nashukuru sana.
akifuatiwa na mwenyekiti wa wazazi Edson Ntasi na katibu wa jumuiya hiyo Winifrida Chambo. Pamoja na zoezi hilo, viongozi hao waliongoza kundi la wazazi katika kufanya usafi wa mazingira ya shule hiyo na kuangalia majengo katika shule hiyo.
Nadhani maelezo zaidi mwalimu utaendelea nayo.
Hili ndilo jengo letu ambalo tunatarajia tuiweke maabara, kwa sababu maabara tulionayo ya sasa hivi sio ya kisasa zaidi. Kwa hiyo tunataka tuiboreshe na kuwa ya kisasa zaidi. Ni maabara kwa ajili ya fizikia, lakini pia ni maabara kwa ajili ya biolojia. Kwa hiyo zitakuwa za aina mbili. Ndio maana tuna jengo hili la kwanza na ofisi, lakini tuna jengo pia la pili. Kwa hiyo sasa tumeanza ukarabati, lakini tumejenga na kufikia hatua hii, ndio tukaona tulilete pia na kwenu tuone jinsi mradi wetu unavyoendelea. Ndio.
Mi niwapongeze kama shule, lakini pia na jumuiya ya wazazi kwa ujumla, kwa namna jumuiya kwanza ilivyoona inafaa kulisukuma ile jambo, kulileta na kulifanyia utekelezaji kwa namna ambavyo tunaona.
Ndio.
Ni kweli sasa hivi mambo yamebadilika, tunahitaji mambo tuweke katika mtazamo mpya ambao una matumaini hasa kwa wazazi, lakini pia kwa wanafunzi wanaokuja kusoma. Maabara iliyopo kule kama ulivyosema, mimi nawasifu sana, mmeliona kabla hamjaambiwa kwamba hii haifai, lakini kwa hatua mlizozifanya na kuanza kujenga hili jengo, mimi na kila sababu ya kusema nitaungana na nyinyi katika kila hatua, lakini kila jambo na namna tutakavyokuwa tunakwenda, mimi na imani hatutokwama. Nashukuru sana.
Tunashukuru, nadhani kama unavyoona kuna mabadiliko hapa. Hili ni jengo letu ambalo kwa sasa hivi linatumika kama bweni la wavulana, na tumeanza ukarabati kwa kushirikiana na kamati ya utekelezaji pamoja na mwenyekiti wa jumuiya kwa wilaya. Tumeanza ukarabati kwa kupaka hivi rangi na bado tunaendelea na ukarabati pia.
Sawa.
Ndio.
Hongereni.
Asante.
Mimi sitochoka kuwapongeza kwa sababu nayaona ni mazuri matupu. Kama jumuiya na mimi naamini nimejipanga, ndio maana haya yote yanafanyika. Lakini uongozi wa shule pia hawajawaacha kuhakikisha support mnapeana kikamilifu na haya mambo kuona yanakwenda sawa. Shule hii iko mjini na inahitaji ikidhi mahitaji ya wazazi wengi na wanafunzi wanaohitaji kusoma. Sasa kuna watu wengi, kwa mfano hii shule katika wilaya yetu hii ndiye shule ambayo ni kielelezo katika jumuiya ya wazazi, lakini na wanatunduma na wanamomba. Sasa tunapokuwa tuko nyuma inakuwa inatutengenezea picha mbaya hasa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jumuiya hii ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, na wenye sifa ya ulezi taifa linajua hakuna kama mzazi. Nani kama mzazi?
Hakuna.
CCM oye! Nashukuru.
Lakini pia ndugu mwenyekiti, kutokana na kasi na spidi tunayoenda nayo sasa hivi, tumeona kwamba ni vizuri tungeanzisha A level kwa maana ya form 5 na form 6. Kwa hiyo sasa tuliviandaa hivi vyumba viwili, hiki na kingine kipo mbele hapo, kwa ajili ya madarasa ya form 5 na form 6. Na taratibu za awali tushazianza. Tunashukuru pia kupitia mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi pamoja na ile kamati ya utekelezaji, tayari tumeshaanza kufanya bajeti ya awali Kwa ajili ya ukarabati wa haya majengo.
Jamani, hongera sana. Mimi niwashukuru na mengi nafikiri tutazungumza nje. Tuendelee tu kukagua, tutakapofika tutazungumza ili Watanzania pia wajue nini kilichopo shule, nini mahitaji ya Wanamomba na Wanatunduma kwa ujumla. CCM oyee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndo maabara yetu ya kwanza tuliyokuwa tunaitumia. Kama unavyoona, sio kwamba hatukuwa na maabara kabisa, lakini tuliona kwamba sio ya kisasa zaidi, kwa hiyo tuandae nyingine ambayo itaendana na wakati wa sasa. Kwa hiyo hapo mwanzo tulikuwa tunatumia hii maabara na hivi vifaa ndo vile ambavyo tulikuwa tunavitumia. Kwa hiyo sasa tunaomba sana msaada wako pia katika kutuwezesha kuipata hiyo maabara mpya ya kisasa zaidi. Asante.
Mimi naendelea tu kuwapongeza. Najua mara nyingine watu wanaweza kafika mahala wakaanza kujiuliza, hivi Tunduma Sekondari ni kwa nini kwenye michepuo hii watoto wanafaulu? Na mara nyingine wanaweza wakafikiri ni shule ipo tu kwamba haina facilities kama hizi, haina maabara, lakini tumeona hii ni maabara ya awali ambayo imetusaidia kutusukuma mpaka hapa tulipofika, lakini kama uongozi wa shule umeona kufanya kitu cha tofauti kwa ajili ya kuendana na hali ya sasa, mimi niwapongeze. Kikubwa tu ni kama nilivyosema, hii shule ni ya kwetu. Sisi ndio walezi na wadau wengine tutashikamana kuhakikisha haya mambo yanakwenda vizuri.
Ndugu Mwenyekiti, kutokana na kikao cha uongozi wa shule pamoja na kamati ya utekelezaji, tuliona pia tuendelee kuboresha kwa kujenga choo cha kisasa, na hapa unapoona ndo tayari tumeanza kwa kuanza kuchimba hili shimo na bado ujenzi unaendelea. Kwa hiyo tuna malengo ya kuweka choo cha kisasa, angalau tuanze mashimo 6 au kadhaa ya kisasa. Kwa kuanza itakuwa nzuri, huku tunaendelea kuboresha zaidi shule yetu. Asante.
Hongereni sana. Labda niulize tu kwa faida ya wengi ni kwamba huu ujenzi wa hiki choo unategemea kukamilika lini, lakini pia unategemea kugharimu kiasi gani cha fedha?
Asante. Nadhani baada ya miezi 3 tunatarajia kuwa tayari tumeshamaliza ujenzi huu wa choo, na kwa makadirio tuliyoyaweka mpaka sasa hivi, kwa sababu tulipiga makadirio ya moja kwa moja ya karabati zote zile kwa ujumla, ya nadhani ile taarifa hatukuitenga kwa choo peke yake ni shilingi ngapi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani mwenyekiti wa jumuiya tutakavyokabidhi tutalichanganua hilo pia.
Aha.
Ndio.
Lakini kwa sababu haya masuala ni masuala ya kitaasisi, ingekuwa ni vizuri kabla jambo halijaanza mnakaa mnafanya tathmini kwamba ujenzi tunaokwenda kuufanya, umesema vizuri ni wa matundu 6. Yamejulikana ni idadi ya matundu 6. Lakini matundu haya 6 pamoja na jengo lake zima, ukarabati, kama ni namna mtakavyoona mweke sinki au marumaru, inapigika hesabu. Mnajua mapema kwamba ujenzi huu utagharimu kiasi kadhaa. Na nasema hivi kwa msisitizo ni kwa sababu haya mambo ya taasisi na ya jamii ni mambo ambayo yanahitaji ukaguzi wa mara kwa mara. Kwa hiyo hatutegemei hata unapokuja ukaguzi sintofahamu ziwe zinakuwepo. Sisi ni wasomi. Shule, taasisi kama hii, labda ingekuwa ni taasisi nyingine. Hii ni taasisi ya kielimu ambayo jamii nzima inaamini kwamba ni wasomi. Lazima tupeleke mambo kisomi na kwa tahadhari kubwa kama hii. Mimi niwatake tu kwamba mfanye hivyo, na ili tunapofika huko basi tufike wote tukiwa salama.
Asante.
Mengine yote mimi nawapongeza. Hizi ndio jitihada ambazo zinahitajika. Hatuhitaji jambo kufanya mpaka usukumwe. Kama vyombo maalumu vinavyohusika vikikaa vyenyewe vikaona hili jambo lina muhimu likafanya, basi ndio mambo, na kunaonekana basi kuna sababu hata hicho chombo kuwepo kwa namna ambavyo mambo yanakwenda mbele. Kwa ujumla tu mimi niwashukuru wote kwa pamoja.
Asante.
Nashukuru sana.
Lakini pia hawakuishia hapo, walizungumza na wanafunzi katika shule hiyo.
Chini.
Ingie.
Yeah, how are you?
We are fine.
Have a seat.
Thank you.
Okay, today we have a visitors, so I will invite them. They will talk to you, okay?
Yes.
So be silent and keep quiet, okay?
Yes.
Okay, let us use Swahili so as to make better communication. Tunao wageni ambao ndo wazazi wetu na walezi wetu wa shule yetu, wametutembelea siku ya leo, wanayo machache ya kuzungumza na ya kutuambia. Basi bila kupoteza wakati niwakaribishe wao wenyewe, alafu watatuambia wao ni akina nani na pia wamekuja hapa kama akina nani kwenye hii shule. Sawa jamani?
Yes.
Basi napomkaribisha mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya hii ya kwetu, basi naomba tumpigie makofi, atawatambulisha wengine. Karibu mwenyekiti.
Asante mwalimu kwa kunipa nafasi ya kuweza kutambulisha uongozi nilioongozana nao, lakini na lengo kwa nini tumeamua kutembelea shuleni. Atakwenda kuzungumza mwenyekiti wa chama, lakini mimi kama mwenyekiti wa wazazi, jumuiya ya wazazi wilaya ya Momba, nipende kusema sintakuwa nayo mengi mengi, napenda aongee kiongozi wangu kwa
Na mwenyekiti alichokizungumza
Ndio.
Maneno mazuri lakini yanayowapa ujasiri na kuona mnachokifanya hapa mnakifanya kwa ajili ya maisha yenu, jamii inayowazunguka pia na wazazi, si ndio jamani?
Ndio.
Kikubwa tunachowaasa ni mnatakiwa muwe mnazingatia masomo, maelekezo mnayopewa na walimu. Sawa jamani?
Ndio.
Tunaozungumza hapa na timu yote tunayoiona ni uongozi wa wilaya nzima. Sawa?
Ndio.
Umekuja kwa kuthamini na kuona nyinyi mpo, ukasema uje uwasalimie. Msije kila siku mkawa mnaonana tu na walimu, mjue na viongozi wa hao walimu wapo. Sawa eh?
Ndio.
Nachowaomba mzingatie utaratibu. Lakini hii shule muone ni ya kwenu. Jitihada kubwa inayofanywa ni kuhakikisha nyinyi nyote mnaokuja hapa mnafaulu. Kama mlivyoona huko tulikotoka nyuma mambo hayakuwa mazuri sana, lakini sasa hivi kila kukicha ufaulu unaongezeka. Sasa sitamani wewe unayeniangalia uwe ni wa mwisho katika darasa. Unaona inapendeza hiyo?
Hapana.
Sasa mimi ninachotamani ni kwamba siku moja mfaulu nyote, mwende huko mbele, na kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi ndio wenye serikali, na wahakikishieni mtaenda mbele zaidi, na kile mtakachostahili kukipata mtakipata. Changamoto zilizopo kwa nyinyi wanafunzi mnapokuwa mmefaulu kwenda vyuoni ni mikopo, si ndio?
Ndio.
Basi kwa kusoma shule ya wazazi muone kwamba kila kitu kwenu hakitokwama, kwa sababu wazazi hawa wenye hii shule ndio wenye serikali, ndio wanaoangalia nani anapokwenda chuoni anastahili apate mkopo. Kipaumbele ni kwamba mtapata mikopo. Somo mazuri eh?
Tatu. Ndio.
Mko form ngapi?
Form
Form 4. Tutafaulu, tutafeli kabisa.
Tutafaulu. Ndio.
Nana na uhakika wa kupata division 1 hapo. Ili ni maki kabisa sura, siku matokeo yanatoka na mtafuta mitaani kumpa zawadi yangu. Naam. Unaponyosha unajitaja na jina ili na mwalimu awe shahidi. Nani?
Shindani sasa.
Simama.
Ya ule?
Esther Noble. Irene George Mwanjala.
Aha.
Teo mwaka.
Jamani, duniani hapa tuna watu hawa. Tuna mwanamke na mwanaume. Matokeo yaliyotoka sasa hivi, wanawake mmetufunika. Uongo kweli?
Ndio.
Wanawake wanafaulu kuliko. Nilichokiona hapa ndicho nilichokiona kwenye mitandao. Mnachokifanya sidhani kama mnafanya kwa ajili ya kunifurahisha.
Kwa nini mko wanawake na wanaume? Wanaume msijiamini hata kunyosha kidole mbele ya wanawake. Rai yangu ni kuona sisi tunatakiwa tusibaki nyuma. Jamani, hawa si tumepewa sisi zawadi? Wanaume wenzangu, si ndio? Hatutakiwi tubaki nyuma, tunatakiwa tuwe mbele, sio kila mwaka wanatuzidi akili. Lakini kwa kufanya kwenu hivi mimi niwapongeze. Inawezekana mmewatanguliza mbele tu, lakini mimi na uhakika msibweteke. Hawa wamewaona mmejitanguliza mbele. Mimi na uhakika watawabutua kuliko mnavyofikiria. Si ndio? Labda niseme tu, ninayezungumza mbele yenu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Momba. Ndiye mlezi wa shughuli zote za Chama cha Mapinduzi, jumuiya zote. Na hii shule ni shule ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ndiye mwenyekiti wa wilaya. Kulia kwangu ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ambayo ndio wenye hii shule. Lakini tukienda kule juu, mwenyekiti mwenye mamlaka na mambo yote ya CCM ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nimeamua niseme John Pombe Magufuli rais wetu, lakini pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa mambo anayoyafanya kuhakikisha sisi mambo yetu ya kielimu yanaenda. Si ndio jamani? Si tunasikia huko?
Ndio.
Mimi nawaombeeni sana. Sio tu mfaulu nyinyi mlionyosha vidole, lakini mfaulu nyote. Na ndio maana jitihada zinazoonyesha na zinazoendelea ni kuhakikisha kwamba sote tunafaulu. Akibaki hata mmoja, mimi nitaumwa. Kwa sababu lengo letu ni kuona wazazi na sisi viongozi tunaona mnavyokwenda mbele. Huko mbele hamna kizuizi. Kwa sababu sisi ndio CCM na ndio wenye serikali. Msihofu, mtakwenda A level, lakini mtakwenda chuo bila mkwamo wowote. Tunajua huku mliko kuna watoto matajiri, kuna watoto wa maskini. Swala la elimu haliangalii huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Tunachokiangalia ni wote mnapata elimu sawa. Kwa kuhakikisheni hili, na ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi kwa maana ya serikali ndio tunaosimamia shughuli nzima ya kuhakikisha mwanafunzi anapata mkopo hakwami kielimu. Ndio maana nawahakikishia huko tunakokwenda, jamani, muwe na ujasiri, muone hamna kikwamo na mtakwenda mbele. CCM oye! Nashukuruni sana.
Kuna madarasa yale ambayo tumekuonyesha hayajakaa vizuri, tunataka tuyafanyie marekebisho. Kuna ofisi za walimu pia, kwa sababu hatujafika, lakini pia nako tukipata muda tutakupeleka, nazo tunatakiwa ziboreshwe vile. Kuna vyoo ambavyo ndo matundu tumeanza nayo, lakini kuna ukosefu wa baadhi ya majengo ambayo tumekwenda kukuonyesha pale, jengo la chumba cha maktaba, chumba cha somo la jiografia, kuna bafu kwa upande wa wavulana hatuna, tunalo lakini tunataka tuongeze na ambalo ni zuri zaidi. Kuna jiko la kupikia tunalo, lakini tunataka tujenge la kisasa zaidi. Lakini pia kuna maabara tatu kama tulivyokwenda kuonyesha pale, na kwa ajili ya ile maabara ili ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kuna yale madarasa kwa ajili ya high level kama tulivyokwenda kusema. Wakati tunafanya kwamba tufikie hicho kiwango cha high level, ilionekana kwamba kwanza wametuambia tuyaweke vizuri yale madarasa, tuyatengeneze yawe katika hali nzuri, lakini pia tuna upungufu wa madawati kwa ajili, hatuna kabisa madawati kwa ajili ya kuanzisha hiyo high level. Kwa hiyo nadhani tumeanza nayo, na ndio maana ulivyokwenda kushauri pale kwamba tuwe na gharama halisi. Yaani tumeviweka vitu hivi vyote ambavyo vinahitajika, lakini hatujaweka gharama halisi. Nilikuwa naongea na katibu wangu kwamba lazima kila kitu kiwe na gharama. Tunapoleta kwako ujue uhitaji wetu ni wa kiasi gani ambacho tunahitaji, lakini na sisi nini tumefanya.
Na iwe ni inafanya ushindani. Maana kama unavyojua hapa saizi shule nyingi zimetuzunguka, lakini na sisi tunataka twende nao sambamba, lakini ikiwezekana tuwapite, sababu sisi shule yetu inasimamiwa na jumuiya ya wazazi, na wazazi ndo wenye uwezo wa kila kitu. Nadhani hata shule hizo zinafanywa na wengine wamejifunza kwetu.
Tumpongeze mwenyekiti kwa taarifa nzuri aloitoa, lakini Watanzania pia wafahamu hizi ni sherehe za kuzaliwa kwa CCM, ni birthday ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa mwaka huu tumefikia sasa, tunaweza tukasema kama ni mtoto kakua leo kafika na miaka 40 ngapi? 41. CCM oye! Tuna kila sababu na ni mila za Chama cha Mapinduzi, unapofika wakati kama huu tuwe na jambo basi la kuambia Watanzania, lakini pia na wana CCM nini kilichofanyika, nini mipango yetu na tunategemea nini, si ndio jamani? Sasa kwa leo Chama cha Mapinduzi kwa maana ya jumuiya ya wazazi, mimi niwashukuru kwa kuona ni jambo jema kuja hapa shuleni kwa ajili ya kuja kutufanya sasa tujue nini kinachoendelea hapa shuleni. Lakini sambamba na hili, kabla sijasema, nimuombe sasa ama niuombe uongozi wa shule uweze kutuambia na tusikie nini wanacho sambamba na hizi sherehe, ili pengine iwe ni sehemu ya kuendelea sisi kunufaika na matunda haya ya CCM, lakini pia na shule kwa ujumla. Karibuni. Nimuombe taaluma ama mkuu wa shule. Nachokitaka hapa kukipata kwa faida ya wengi ni kwamba tungetamani kujua, kwa sababu matokeo yametoka jana, tungetamani kujua matokeo ya form 2 ili kwa coverage ya matokeo yaliyopita tuweze kujua sasa wapi tulipo. Karibuni.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kutoa taarifa ya matokeo ya shule yetu. Kwa ujumla shule yetu toka huko nyuma ilikuwa haifanyi vizuri, lakini tunashukuru Mungu kwa mikakati tuliyoanza nayo mwaka jana, kwa kweli tumebadilika, matokeo yamebadilika na tumeanza kufanya vizuri. Naomba nikusomee matokeo ya ujumla ya mwaka 2016 alafu ulinganishe na matokeo ya mikakati ya mwaka jana 2017. Kwa upande wa form 2, matokeo ya mwaka 2016 division 1 hatukuwa na moja, hata moja. Tulikuwa kuna division 1 0 2016.
Hiyo 2016
Kulikuwa kuna division 1 0, division 2 kulikuwa kuna 0, alafu division 3 zilikuwepo 3 na division 4 zilikuwepo 17 na division 0 zilikuwepo 7. Lakini baada ya kuweka mikakati ya mwaka jana mwaka 2017 matokeo yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Division 1 tumepata mwanafunzi mmoja aliyepata daraja la kwanza
form 2 hao.
form 2 hao. Na division 3 walikuwepo wanafunzi 6, division 2 I mean, sorry, division 2 walikuwepo wanafunzi 6 na division 3 walikuwepo wanafunzi 3, division 4 walikuwepo wanafunzi 17. Hatukuweza kupata division 0. Kwa hiyo tumefaulisha kwa 100%.
Makofi jamani kwa shule ya Tunduma
Na vile vile shule yetu imeshika nafasi ya 3 kiwilaya katika ufaulu wa 100% kwa form 2.
kwa form 2 hiyo.
Kwa upande wa form 4 kwa mwaka 2016 hakukuwa division 1, hakukuwa division 2, kulikuwepo kuna division 3 moja na kulikuwepo kuna division 4 19 na kukaa kuna division 0 zilikuwepo 14. Kwa hiyo kwa mwaka jana napo kulingana na mikakati ambayo tulikuwa tumeiweka, japokuwa kwa kuchelewa, lakini tunashukuru Mungu ufaulu umebadilika, huwezi kufananisha na 2016. Mwaka jana 2017 matokeo division 1 hakuna, division 2 hakuna, isipokuwa tumeanzia division 3 wako wanafunzi 4 ambao huwezi kufananisha na mwaka juzi kwa mwanafunzi mmoja. Alafu division 4 Wamekwepo wanafunzi 21 na division 0 wamekuwepo wanafunzi 4. Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya mwaka juzi na mwaka jana. Asante.
Naam. Vipi kuhusu mapokeo sasa ya wazazi kwa miaka hiyo miwili, kwa maana 2016 na 2017, kutokana na matokeo tunayoyapata? Tupe picha halisi, kwa sababu hii shule ipo mjini na kumekuwa kuna romance nyingi kwamba shule haifundishi watu, hawaleti wanafunzi. Hebu tupe hiyo ili tupate kujua na pengine tupate nini tuseme.
Kutokana na hamasa ya matokeo jinsi yalivyobadilika kwa ghafla, wazazi wenyewe wanaozunguka hii shule yetu ya Tunduma pamoja na nje ya Tunduma wamepata hamasa kubwa sana. Na kwa hali hii imetupa picha moja kwa moja katika mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa sababu kidato cha kwanza jinsi tulivyokuwa tukipokea huko nyuma, kulingana na wazazi walikuwa hawana imani ya watoto wao kufaulu. Kwa hiyo kuwaleta wanafunzi hapa waliwaleta katika hali ya uhaba sana. Kwa mfano mwaka jana tumeanza na wanafunzi 9 kwa mwezi wa kwanza wa kidato cha kwanza. Lakini ni tofauti na mwaka huu. Mwaka huu tumeanza na wanafunzi 33 kwa mwaka huu baada ya kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo huo ni utofauti mkubwa sana.
Nakushukuru sana ndugu zangu. Mimi nilikuwa na makusudi mazima ya kutaka kupata hii picha kwa sababu hii shule ni shule ya wazazi, tena wazazi katika hii wilaya ambao sisi ndio tunajivunia. Katika shule zenye historia, ukiacha shule ya sekondari ya Nyerere, hii ni miongoni mwa shule za kihistoria kwenye hii wilaya yetu, kwa maana ya kufaulisha vizuri kwa mwanzo wake, lakini hata namna tulivyokuwa tukienda, kuna historia ya wafanyakazi wakubwa, viongozi wakubwa kuwa wametokea kwenye hii shule. Kwa hiyo tuna kila sababu leo tunapofika, jitihada zetu tuzielekeze kuona hii shule hairudi nyuma, inakuwa iwe ni kwenda mbele. Kwa kusudi kubwa ilikuwa ni hilo. Lakini pia kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nipende tu kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo amesimama kidete kuhakikisha elimu inakuwa ni nguzo na uti wa mgongo wa maendeleo ya Watanzania. Amekuwa ni mtu ambaye halali usingizi, hili analikemea, na lakini anasisitiza juu ya viongozi wenzie namna gani sisi huu tunaokumwakilisha huku haya mambo tunawasimamia kuhakikisha watu kama ni elimu inapanda kwa namna ambavyo mitiririko tumeendelea kuiona pia na kwenye shule yetu. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo jitihada zake amezielekeza sana katika elimu. Lakini pia kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sisi kama chama, mimi nimshukuru, lakini nimhakikishie kwamba tutakwenda mbele. Utayari tumegombea hizi nafasi tukiwa tunao. Na ninaona sura za viongozi wengi walioomba nafasi na wakagombea kwa nafasi tofauti tofauti, zile ari zao na mikakati yao walionayo kuhakikisha wanampa support ya kutosha Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini kama wilaya yetu ya chama ya Momba, kwenye chama chetu cha Mapinduzi, tumekuwa ni watu ambao tukipata changamoto juu ya watu ambao wenye fikra hasi na hii shule yetu ya wazazi, tumekuwa tukiona taasisi za kidini kwa maana ya Waislamu na Wakristo wakianzisha shule na mahospitali. Wanaokwenda kutibiwa kule kama ni Waislamu si Waislamu peke yao, na Wakristo wanakwenda. Kama ni Wakristo si Wakristo peke yao, na Waislamu wanakwenda. Kinachoangaliwa ni huduma, namna gani watu wanapata kile wanachokitarajia. Kwa shule yetu wamejitahidi sana wanasiasa kuingilia kutengeneza coverage mbaya kwa wananchi, kuona kwamba hii ni shule ya wana CCM hawawezi. Mimi niombe kwamba kwa mwanzo huu iwe ni marufuku, na pengine wenye tabia hizo wote waache. Kwa kufanya kwao hivyo wanatucheleweshea sisi maendeleo, na kufanya kwao hivyo ni kudumaza elimu katika wilaya yetu sisi ya Momba. Ukiangalia mtiririko wa ufaulu kiwilaya mwaka jana, kwa maana ya form 2 tulikuwa chini tofauti na matokeo tuliyoyapata. Kwa matokeo tu ya shule ya Tunduma Sekondari imetufanya tupae mpaka kufikia karibia wangapi tumefika? Watatu kimkoa. Si ndio?
Yeah. Kiwilaya.
Kiwilaya tumefikia watatu. Ukiangalia wilaya na shule ngapi? Lakini shule hii ambayo inakuwa ni watatu kwa ufaulu Watu wanatoka walikotoka, lakini pengine tuwasamehe, inawezekana ni kwa sababu ya vichwa vyao walivyonavyo, kwa sababu wengi wa wanasiasa sasa hivi viongozi wamekuwa na sifa ya kuiogopa shule. Kwa hiyo tusitegemee support wataitoa kuhakikisha watoto wao wanasoma, hata watoto wa jirani wanafanikiwa kielimu. Kikubwa ni kwamba sisi hatutokata tamaa. Kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea tu kutoa support kwa jamii, waone sababu ya kuwepo kwa Chama cha Mapinduzi katika jamii ya Wanatunduma, ya Wanamomba, lakini pia na kwa Tanzania nzima. Kuna bwana mmoja alisema kwamba usione CCM inaongoza tu, inaongoza. CCM ilizaliwa kuongoza. Sababu ya CCM kuzaliwa kuongoza ni namna ambavyo jamii tunaipelekea michango yetu ya moja kwa moja tofauti na vyama vingine. Mfano tunaona shule, mfano tunaona na vitu kadha wa kadha ambavyo vinaendelewa kujengwa. Mimi niwashukuru sana shule ya Tunduma Sekondari kwa namna ambavyo mnaendelea kufanya sasa Tunduma inaendelea kung'ara kielimu. Tuna mambo mengi ya kusema, lakini kikubwa kama nilivyosema ni waombe wanasiasa. Hili jambo mimi nimekuwa nikirudia mara kwa mara, wafanye shughuli walizoziomba kufanya. Waliomba nafasi wakachaguliwa kwa nafasi zao. Tutaona ni waajabu, mheshimiwa diwani unakuwepo kwa ajili ya kusimamia na kusikiliza kero za wananchi kwa ajili ya kwenda kwenye mabaraza maamuzi, wewe unakuwa ni mtu wa kufanya vitu vya tofauti. Tabia hizi nimeona zikiendelea. Kakosa hela mfukoni, anasema wananchi hawana hela, jitihada hazionekani. Mfano ni namna ambavyo tumeendelea kupigiwa makelele kuhusu wamachinga. Wamachinga ilipoonekana operation inafanywa watoke barabarani, ni watu ambao baadaye wanasiasa hao hao wenye mamlaka ya kuona ni wapi waende wakaanza kuwatetea na kuwadanganya kwamba mahara walishaandaliwa, kwamba wanatakiwa waende, ilikuwa ni mipango yao. Ukiangalia mahala penyewe hapaonekani. Sasa swala likawa ni kwamba kama mahala papo, kwa nini hawa wamachinga wasiende kule? Lengo letu sisi ni kuona wamachinga wanaheshimiwa, wanaenziwa, na ndio maana kama kipaumbele ilani ya Chama cha Mapinduzi inawatambua na inasema mnyonge lazima tumpe support, lazima tumpe nguvu. Kumpa nguvu ni pamoja na kumwandalia mahala salama pa kufanya kazi, lakini ambapo ni pa kudumu. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu tu ya kuendelea kutafuta, wanasema Waswahili kiki, lakini kwa kiki hizi zimegoma. Ni juzi tu baada ya kuona sasa wameshindwa, wakaona njia pekee na walioyaahidi hayatimii ni kuwatukana viongozi wa serikali, hasa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye ndio amiri jeshi wa wilaya yetu hii, mwakilishi wa rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kumtukana kwao walijua kabisa sheria ziko hivi, tukimtukana atatufukuza, sisi tutapumua. Hii ni janja ya nyani. Sisi tunasema hata kama hayo yanafanyika wafanye, hizo ndio busara zao, na ndio maana kila kukicha wamekuwa ni watu ambao hawatakii mema watoto wa Tanzania ama jamii inayozunguka kuwafanya wanapata elimu nzuri. Wamekuwa ni watu ambao baada ya kujitathmini wameona hata yale walioyaomba kuyatekeleza wamefeli. Walifikiri huku wanakuja kuigiza, isipokuwa ni hapa kazi tu. Sasa hapa kazi tu unaona inawatoa makamasi. Sasa kikubwa ni kwamba hata baada ya wao kuona sasa walichokifanya si chema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya akachukua hatua ya kuwasimamisha, mpaka leo hawapo kazini. Tumeweza kuona maendeleo yanavyokimbia katika halmashauri yetu sisi ya Tunduma. Uthibitisho wa hili ni mwaka mzima uliopita wa fedha 2016-17 makusanyo waliweza kukusanya 55% mwaka mzima, kitu ambacho kilipelekea mpaka kuingia kwenye uhatarishi wa kufutiwa sisi halmashauri yetu. Lakini baada wao kukimbia kazi walioiomba, jembe letu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi namuita jemedali kwa sababu anayoyafanya ni ya uthubutu na yanaonekana. Robo mwaka, nusu mwaka, yani toka hapo alipotoka walipoacha mpaka yeye alipofika kwa mwaka huu wa fedha 2017 2018 ameweza kukusanya zaidi ya 51%. Just imagine. Nusu mwaka wao wamekusanya mwaka mzima 55%, yeye nusu mwaka ameweza kukusanya asilimia zaidi ya 51%. Inaonekana ni namna gani hawa watu Ni virus katika maendeleo ya wilaya yetu sisi ya Momba na halmashauri ya Tunduma. Kwa baada ya hayo, nipende tu kuwaomba wananchi wote na wana CCM wote kwamba kikubwa ni kumpa tu sapoti Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuone hakuna mbadala wa vyama vingine isipokuwa ni Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wazazi oye! Kiatu cheusi, Terezo Ngamia, wazazi wao mnasahau salamu zenu.
Sare ya CCM.
Basi baada ya hayo niseme nashukuruni sana, asanteni sana, nashukuru sana.
Jamani, tunashukuru.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.